Okay, najua wapenzi wengi wa video za app bora za mwezi wamekuwa wakisubiri hii video kwa hamu. Kama Waswahili wanavyosema, better late than never. Okay, sorry, hao huo ni wazungu. Leo tunaangalia app 10 bora za mwezi huu wa Novemba mwaka 2020. Usahau kusubscribe channel yetu na pia kutufollow kwa social media mbalimbali, tunatumia Maxtech TV. Ratio ndo app ya kwanza kwenye list yetu leo. Ni launcher ambao zamani ilikuwa mpaka upate special invite, lakini sasa hivi inapatikana Play Store na home screen yake ndo kama unavyoiona hivyo, ina widgets mbalimbali ambao hizo widgets unaweza ukaziweka kutokana na hizo tags ambazo zinapita hapo chini ya, na ukiscroll ukiswipe right utapata app drawer ambao sasa app zimekuwa categorized kulingana na aina zake ya. Kuna apps za entertainment, kuna apps za games, kuna messaging ya na vitu kama hivyo ya. Kulingana na aina zake ndio hivyo hizo apps zimekuwa categorized. Sasa ukilong press icon ya app inafungua page nyingine ambayo sasa hii page inaonyesha storage ya app, muda wa matumizi, kubadilisha rangi ya icon, kuweka fingerprint na mambo mengine mengi ya. Kazi kubwa ya hii launcher ilikuwa ni kukupa wewe interface ambayo itakupunguzia matumizi ya simu ya ili kuwa productive. Sasa pia hii launcher inakuja na light mode pamoja na dark mode ya launcher nzuri, na kwa recommend you download, link iko kwenye description, unaweza ukadownload. Truepicks ni app ya pili kwenye list yetu leo ya. Hii ni app inayokupa setup mbalimbali za home screen za kuweka kwenye simu yako ya. Kama bado hujui jinsi ya kutengeneza hizi setups, unaweza ukaangalia episode zetu za home screen setups ambazo zitakufundisha mengi jinsi ya kutengeneza setup mbalimbali. Link iko description na playlist nzima unaweza ukaicheck ya. Sasa hii app inakupa list mbalimbali ya setup za home screen ambazo unaweza ukaziweka kwenye home screen yako ya. Sasa hii app tukifungua setup moja ambayo hii setup ya Among Us ya. Sasa hii ni setup ambayo imeinspire hii video. Unaweza kuona app mbalimbali zilizotumika kutengeneza hii setup ya. Kuna Nova Launcher, kuna Baka Icons na Radish KWGT ya, na pia wallpaper inatoka kwenye Among Us, unaweza ukadownload moja kwa moja. Na hiyo ndo Truepicks, link kwa description unaweza ukaicheck. Dusk ndo app nyingine kwenye list yetu leo. Hii ni customization app. Hii ni app itakayokupa widgets mbalimbali za kuweka kwenye home screen yako. Zinakuwa na dark, hivyo kuifanya simu yako kuonekana fresh, home screen yako kuonekana fresh. Ina widgets zaidi ya 75. Sasa kama unavyoziona hizi widgets zote ni widget ambazo zina dark material ndani yake na zinakuwa na rangi fulani ya pink, kwa hiyo kufanya widget ya, au home screen yako kuonekana fresh. Sasa kama unavyoona hii ni widget moja ambayo nimeitumia kwenye home screen yangu na hivyo ndio inavyoonekana. WA box au WA box, vyovyote vile utakavyoiita. Hii ni toolbox ya WhatsApp, inakupa features nyingi za kutumia kwenye WhatsApp yako. Kama unavyoona sasa utaweza kuangalia message za mtu ambao amefuta ya, na pia kuna status saver, kuna walk and chat, fake call and chat. Sasa unaweza ukatengeneza chat yoyote fake ambayo unaweza ukatumia kushangaza watu mbalimbali, yani unatengeneza conversation ambayo ni fake, ambao mtu yote hajakutafuta wala nini, lakini wewe mwenyewe unaweza ukatengeneza conversation kwa kutumia hii app ya. Na pia unaweza kutengeneza text kwa emoji. So unaweza ukabadilisha text nzima ikawa kiemoji kwa kutumia hii app ya WA box. Yani app ambayo ina tools nyingi ambazo unaweza ukazitumia kwenye WhatsApp. Link ya hii app hivyo kwa description unaweza ukaicheck. Directchat, hii ni app inayoleta hii feature ya Android 11 kwenye simu yako ya. Sasa kama unavyojua Android 11 ilikuja na hii feature mpya kabisa ya chatting bubble, ambao moja kwa moja mtu akitumia message na huko kwenye app nyingine, basi bubble itatokea moja kwa moja, unaweza ukafanya conversation hapo kwa kutumia hiyo bubble. Sasa hii ni app ambayo inaleta hii feature kwenye simu yako yenye version yoyote ya. Sasa moja kwa moja ukitumia message itatokea bubble, ambapo sasa kwenye hiyo bubble unaweza ukareply ya. Na kikubwa hii app ina support app zingine nyingi sana kama vile messaging app ya Google yenyewe ya, na pia kuna WhatsApp, kuna Messenger, kuna Instagram na app zingine nyingi sana ambayo hii app ina support ya. Download hii app na utaenjoy mengi kwa kutumia hii app ya. Sasa app nyingine kwa list yetu hii ni inaitwa Bazaart. Hii ni photo editor, yani app ya kuedit picha. Sasa unaweza ukaedit picha kwa kutoa background na kuweka background nyingine ya, na pia unaweza ukaapply filter mbalimbali. Sasa utaweza kuflip picha yako na pia kutengeneza duplicate mbalimbali kwa kutumia hii app ya Bazaart. Ya, ni app nzuri sana. Link ya hii app ipo kwa description, unaweza ukaidownload. Sasa kama umekuwa ukitafuta app itakayokupa charging animation nzuri, sasa kwa kutumia hii app ya Liquid Teardown ndio app ambayo itakupa animation nzuri sana ya ukiwa una charge simu yako. Sasa moja kwa moja ukiwa una charge simu yako unaweza ukaona internal makeup ya simu yako, yani jinsi ilivyotengenezwa kwa ndani ya, kama unavyoona sasa hivi hii app ina support simu baadhi kama S20 Ultra ya Samsung, Note 20, OnePlus Nord na simu zingine nyingi, lakini baadaye wataongeza simu mbalimbali ya, kama unavyoona moja kwa moja ukiconnect charge unaweza ukaona hizi animation ya, na pia moja kwa moja unaweza ukacustomize hii app nzima kwa kubadilisha rangi ya percentage ya betri na betri yenyewe rangi yake ya. Hii ni app nzuri sana ambayo nakurecommend udownload kama unatafuta charging animation app. Curator, hii ni app nyingine kwa list yetu leo. Sasa kama wewe ni kama mimi huwa unapata tabu sana kutafuta picha moja kwenye gallery. Sasa moja kwa moja ukisha download hii app ya Curator itaanza kugenerate tags mbalimbali ambao ni kulingana na vitu ambavyo vinaonekana kwenye picha. Kama unavyoona hapo, unaweza ukasearch kitu ambacho unakikumbuka kwenye picha ambayo unaitafuta. Kwa mfano mimi nitaandika lake, basi moja kwa moja picha za lake zote ambazo zimekuwa categorized kama lake zitatokea, na au unaweza ukaandika document, picha ambayo umepiga labda makaratasi, moja kwa moja zitatokea. Ni app nzuri sana ambayo itakusaidia kupata picha zako kwa haraka zaidi kama ni mtu wa kupiga picha sana au una picha nyingi kwenye gari ya. Inaitwa Curator, link kwenye description. Sasa tukiendelea na list yetu leo, tunakuja kukutana na app nyingine ambayo inaitwa Always On. Hii ni app itakayofanya simu yako kuwa na always on display hata kama haisapoti always on display. Inakupa display fulani hivi pale utakapokuwa hautumii simu yako moja kwa moja, itaenda kwenye hii mode ambayo ina save battery. Ni kama imesleep, lakini vitu muhimu kama saa na notifications zitakuwa zinaonekana pale ya kukutaarifu wewe kuhusiana na status ya simu yako. Na pia unaweza ukacustomize muonekano wa hii display kwa kutumia app hii app yenyewe ya. Unaweza ukabadilisha rangi na hadi wallpaper ambao ita display ya. Link ya app iko description, unaweza ukaidownload. Friendspire, hii ndio app ya mwisho kwa list yetu leo. Hii ni app itakayokuwa inakupa recommendation mbalimbali za movie, vitabu, TV show, podcast na vitu vingine vingi. Ukiingia kwenye hii app utatakiwa kufollow watu mbalimbali ambao hawa watu huwa wanafanya ratings mbalimbali ya vitu mbalimbali kama vitabu, TV shows, podcast na movie, ambao sasa moja kwa moja kisha follow hawa watu basi watakuwa wanakupa recommendation ya vitu hivi ambavyo nimevitaja hapo mwanzo ya. Na kama unavyoona kuna categories nyingi sana ambao unaweza ukaangalia ukafuatilia recommendation zake moja kwa moja. Itakuwa ni app nzuri sana ambayo itakusaidia wewe kufanya uchaguzi wa movie, series na podcast mbalimbali za kusikiliza. Yeah. Link ya hapo iko description, unaweza ukaidownload. Yeah, asante sana kuangalia hii video mpaka mwisho. Usisahau kutupia comment ya app gani umekubali kati ya hizi app 10 bora za mwezi huu wa Novemba ya. Na kama hukuangalia video ya mwezi uliopita, basi link itakuwa kwa description, unaweza ukaicheki. Jina langu ni Jmax, unaangalia Maxtech TV.